Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, kamari ni mbaya?
Mhm. Yaani hilo swali lako linanitisha Masai. Mimi naona kamari ni mbaya.
Ndio,
Sasa wewe inaelekea una mtazamo tofauti mpaka uje na swali kama hilo.
ndio.
Mhm.
Na mimi nasema hivi, niwaachie labda wao hapa au wajumbe wetu wa siku ya leo watusaidie kufafanua. Kwanza watuambie tu, waniambie tu kwamba kamari ni nini.
Kamari ni kama mchezo wa bahati nasibu wa kubahatisha ambao unaweza ukapata wewe au akapata mwenzio, ndivyo.
Ah.
Kuna kamari sasa za aina nyingi. Kuna kamari wengine wanaweka karata tatu. Kuna michezo yetu ambayo sisi tunabeti tunasema kwa Wahindi, sijui mzungu, sawa. Sasa mimi kama mimi ni mchezaji mzuri sana wa kamari ya kubeti.
Kiufupi, kamari ni mbaya.
Mtu anaweza akawa yani hakuwa na tabia zile za wizi, atakuwa mwizi kwa sababu ya kamari.
Huwezi ukacheza kamari kazi una, cha kwanza. Sawa? Kitega uchumi cha mfukoni una. Ukiwa kitega uchumi cha mfukoni una, kweli kamari itakupeleka pabaya.
Pia kamari inaweza kumsababishia muhusika akajiua. Maybe labda nitoe tu mifano ambayo iko hai, unakuta mtu labda ana hela yake 500,000 akashawishiwa na wale watu ambao wanachezesha kamari, then akaamua akacheza na matokeo yakaja hivi ni amekosa. Umeona eh? Amekosa. Maybe unajua na maisha yalivyo magumu sasa hivi, mtu from una 500,000 inapotea hivi hivi, imagine inakuwaje, inaumaje rohoni. Kwa mtu anaweza akachukua hata matokeo akajiua.
Mimi kwangu naona nzuri kutokana na kwa sasa hivi kidogo kwenye mambo haya, yaani ndio imekuwa kama kazi yangu kwa sababu kila siku nachafua karatasi.
Kwa hiyo kamari ni mchezo.
Na ule ni mchezo ambao unacheza utajua mwenyewe sasa ukiliwa mtaji wako hela yako mwenyewe.
Oh. Inakuwaje kuwaje pale unapoliwa sasa? Hela yako unaenda nao pale ukitegemea upate hela kama unavyosema inakusaidia kula, alafu ukaliwa.
Ndio maana unaambiwa kwenye mechi kuna kushinda na kufungwa na kuna draw.
Labda mi nimpinge kwamba pointi yake ya kwanza, huyu jamaa alisema hivi, yeye sasa hivi anacheza mchezo wa kubeti, akasema sasa hivi mambo yake kwenye hapa ni nini, ni mazuri.
Labda ngoja ehe.
Umeona eh?
Ndio.
Sasa hivi tena ametuambia kuwa ukicheza kamari ni lazima uwe na nini, na kazi. Labda nimfahamishe kwamba sio wote wanaocheza kamari wana kazi, huo ni uongo.
Yaani dadangu inauma sana pale unapoliwa.
Mbona unapokula mwenzio useme kama unafurahi?
Nafurahi sana unaposhinda. Nafurahi sana unaposhinda.
Eh?
Mara ya mwisho kuchukia kamari, nimekuta hizi kamari wanazocheza za redio, TV nini zile. Sawa. Nimeagizwa hela kama 200,000. Sawa. Nikaambiwa kwamba cheza hapo utakula hiki kitu. Sasa nikaona bodaboda kwa 200,000 ni sawa. Sasa nilipoliwa, imagine nijisikiaje?
We imeliwa kweli?
Hela ya mtu.
Unaweza ukajiua.
Imeliwa?
Ililiwa kabisa.
Niliwa, piu yote.
Laki laki laki. We.
Kwa kweli mpaka sasa hivi nachukia kucheza, nikisikia kamari nakitu mbali sana. Nachukia mbali mno.
Mi ubaya wa kamari niona kwa rafiki yangu. Rafiki yangu akosa mke, yani wameachana na mke kwa sababu ya kamari.
Kivipi?
Unajua kwa sababu gani? Kama anavyosema brother hapa kwamba unaenda kucheza kamari pale umechukua 100,000, ameenda kule akaliwa. Akarudi na pikipiki akaja akachukua redio. Kila siku anachukua redio mpaka vitu vyote ndani vikaisha. Sasa mwanamke akasema siwezi kukaa na mtu mcheza kamari kila siku. Miaka 6 anacheza kamari tu, hamna chochote ambacho kimefanyika katika.
Labda kufilisika, unajua mchezo, kila mchezo una upepo wake na una bahati yake. Lakini mimi kama mimi kila siku napiga shavu.
Ah, unapiga shavu.
Napiga shavu.
Na haiwezekani kila siku upige
Sasa unasemaje kutokana na huyu kaka aliyesema kwamba yeye kusema kweli hataki hata kuisikia?
Ndio maana dada nikakutolea mfano, kamari zipo za aina nyingi.
Eh.
Kamari ninayocheza mimi ni tofauti, gharama yangu mimi ni 500. Sawa, kwa hiyo mimi kwa siku nikipoteza 10,000, 15,000 ni kitu cha kawaida.
Kama kawaida sisi si unajua mambo yetu.
Mambo gani haya? Mimi siyajui, niambie.
Haya hapa tu Kigaraigo.
Mhm.
Tunaweka mambo vizuri, watu wanatoa hoja, alafu tunadumbukiza kakipande hapo, watu wanafurahi. Twende tukatazame pale.
Kashauza ng'ombe huyo ana vyake.
Ongea basi, ipi natoka?
Na ni jepa.
Jepa. Jepa ndo nini bwana, unanichanganya na wewe bwana?
Ile bakora ya kusunguruka hivi.
Bakola ndo J. Ah, J, J.
Sasa je, Jumanyeja.
Huyo kali yake kama yangu huyo.
Jumanyeja. Ndio
Kashauza ng'ombe huyo, kashauchambia mgomba huyo.
bana nasunguruka sana wewe.
Kashauza ng'ombe huyo kila
Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. We, ah.
Nyamaza.
Sikiliza kwanza mwanangu.
Nakata mtu sime.
Ah.
Sikiliza kwanza basi.
Tarabu.
Tulia kwanza Masai, tulia.
Nakata mtu sime.
Achana, achana.
Nakata mtu sime. Nakata mtu sime hapo.
Ah, oya.
Ah, poa.
Kama vipi sikiliza basi sasa,
Oya,
Sikiliza ngoja. Acha kwanza.
sikiliza basi.
nini mnataka nini?
Sikiliza kankubwa, mambo gani tena ya simu?
Acha kwanza hizi hela.
Nicheze kule wanile na
Ngoja
Tulia
hapa mnile.
kwanza.
kwanza, tulia.
Ndio.
Kama vipi umesikia?
Msikilize basi.
Ndio.
Tunajua wewe tumekukula au sio?
Ndio.
Weka simu basi rudishe lala.
Ehe.
Na niweke simu hapo.
Nyoa sema kwanza na upepo nyinyi.
Sasa
Sasa.
Hapana, chezea Masai wewe.
Eti kila saa huyu tu, eti tulia jamaa.
Weka, baba.
Weka hapa, weka hapa. Sasa je. Hapa hiyo hapa. Kisha habari yenu.
Nakata.
Namba 7 weka.
Nikate namba 7 usimtukane Masai.
Weka
Tuende mwanangu.
Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo.
Tulia hivyo hivyo. Basi sasa.
Utapigwa.
Sasa.
Wewe sasa tuondoke.
Kule niliwa na hapa tena niliwa. We, wa vijana. Mahangaiko. Ni baba si hata hela kula leo tu. Unaona wanashafurahi. Sasa katisha kwanza kucheka, mada inaendelea.
Sasa nikutolee mfano. Na rafiki yangu mmoja yuko Morogoro. Juzi tu hapa, nafikiri Tanzania nzima imetikisika. Huyo bwana kala milioni 60 na upuuzi.
Kamari.
Kwa shilingi 15,000. Mkeka mmoja ametolewa mara hizi tatu. Huyo ana nyumba na gari sasa hivi.
Kutokana na hichi mlichosikia, mnaweza mkashawishika kucheza kamari?
Hapana. Mimi kwa kweli hapana.
Milioni 60.
Milioni 60.
Ukitaka kujua ubaya wa kamari nenda pale nani Riverside pale Ubungo darajani pale. Wamama wanavyoulizwa wanavyoliwa wamepewana na waume zao kwenda kununua mahitaji ya nyumbani, aenda kucheza kamari, baada ya dakika 2 kilio. Sasa ukitaka kujua raha yake nenda pale, tunajua ni tamu au sio tamu.
Mimi mwenyewe nishawahi kupita pale.
Umeona?
Nilipita tena na 5,000 tu nikashawishika, yani sitakuja kusahau.
Masai
wakanishawishi nikawa
huyu bwana anacheza huyu.
Kwanza wakamshawishi.
Yaani walinishawishi mpaka nikakubali, nikasogea yale mazingira. Nikaambia ukifunua hapa unapata, wakanizungusha hivi na hivi. Nikafunua, nikawa nimekosa. Na 5,000 yangu ikaondoka.
Unajua usitegemee kuokota embe kwenye mti wa mwarobaini. Watanzania wengi wanadhani maisha ya kubahatisha. Huwezi ukaishi kwa kubahatisha rafiki yangu. Tufanye kazi.
Kwa hiyo in short bwana, kamari ni mbaya na Watanzania tuipinge kabisa, tuachane nayo.
Kama watu wengine walivyosema kamari ni yani ni kama kazi. Kama ni kazi, ningeomba serikali watozwe kodi nyingi nyingi ili wakishindwa tu waende Segerea, kwa sababu ndio wanaokuwa wezi baadaye.
Kabisa. Kabisa.
Unajua mpaka mtu inafikia hatua anacheza kamari, na wengi hususan ni vijana. Nchi yetu cha kwanza ajira hakuna. Cha kwanza ndio vijana wengi sana inafikia hatua mtu anaona ajira hakuna. Ana kipato chake kidogo. Atajiajiri, lakini ndo humu mitaani kila siku tunasumbuliwa na site, mara wameingia hawa. Sasa dangu kuna nini?
Labda
nchi yako mwenyewe lakini unashindwa kukaa kwa amani. Ndio ile unakuta mtu bora tu akajipatia hela kiuwepesi kidakika sifuri tu akiweka pale au unajua.
Alafu
au mimi naweza nikaandika tu karatasi langu naliacha nalitia mfukoni, najua nina timu zangu za uhakika kwa sababu kamari yangu mimi najua timu zangu zipi za uhakika. Nikizitia tu timu zangu tatu natia 10,000 siwazi 200,000 hii hapa. Najua hii ya uhakika. Asubuhi naamka na kunywa supu nacheka.
Umeona kazi? Kumbe kamari ni mchezo. Alafu kumbe kamari ni mchezo kama mchezo. Ukiwa unacheza kamari wewe ni mchezaji, ni mwana michezo. Lakini kamari mazoezi yao wanafanyia wapi? Unafanyia mchezo bila mazoezi?
Unataka kwenda?
Anaona ni automatic, haina cha mazoezi, wewe unaingia huko tayari tayari.
Kuna mazoezi. Ndio maana kuna wale wanaoshinda na wale ambao wanashashinda.
Ndio. Jamaa anakula chafu kila siku.
Ujuzi fulani, siri hiyo.
Ndio. Kwa wale ndugu zetu ambao mko hapo, unaingia kwenye Facebook hapo na wewe unaamua unakula shavu hapo ya kutoa, unatoa hoja yako hapo fasita fasita. Ama unataka kujua kesho tuko wapi? Ingia hapo utaona ramani yetu kwamba tuko wapi, na wewe uje uchangie utoe hoja yako hapo kwenye
Kweli kabisa Masai. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Buzz Pop.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Bagamoyo. Mada yetu je anasema, je, kuna umuhimu wa kuwa na alama za barabarani na athari zake ni zipi? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Mtu mwingine anaweza tu kama hivi gari linakuja aweze akaona yeye anajivukia, ila kama kuna alama kwamba avuka hapa atavuka.
Alama za barabarani zinaweza kumfahamisha mtu kufahamu kwamba eneo hili linapaswa kuvuka.
Alama za barabarani zinajieleza barabara, kwa sababu kuna dereva mwingine anakuja ni mgeni, ajui. Kwa hiyo kunapokuwa na alama barabarani anajua kule mbele kuna kiashirio fulani.
Ni asali nyingi zinaweza zikapatikana kwa kutokuwa na alama za barabarani, kwa sababu watu wengi watakuwa hawajui ni wapi ambapo wanastahili kuvuka na wapi ambapo hawastahili kuvuka.
Baada ya hiyo bus pop, Masai, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, unaingia kwenye Facebook unatoa hoja yako. Kama unataka kutazama kipindi yetu ili kukosa kosa kutazama kwenye television, unaingia YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tumemaliza kwa pamoja, tunasema
Minibuzz, toa hoja.